Naam, Dr. Kinyang'anyiro ndio hivyo kimeisha cha mwaka 2020 na tayari mbunge amepatikana. Sasa vipi kwenye hatima yako ya kisiasa uta 25, labda naona wengine wanaanza kunyemelea nyemelea wale ambao wana nia ya kugombea. Kwa upande wako wewe hali ikoje?
Mimi nimetafakari sana kwamba kama nimegombea kwa miaka 3 ndani ya miaka 15 mfululizo sijafanikiwa, lakini pia sina tena muda wa kuja kuzunguka mtaani kwa sababu nipo katika kazi za kiserikali. Nafikiri mwaka unaokuja sitagombania, nitapumzika. Yule ambaye tutamuona mzuri tutatumika kumfanyia kampeni, tutamuunga mkono.
Lakini maandiko, kwa wale ambao wanaamini katika maandiko, wanasema kuna kitu kinaitwa wakati sahihi, wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Pengine labda wakati ulikuwa unagombea kipindi cha nyuma ilikuwa si wakati sahihi kwako, labda wakati unaokuja ndio wakati sahihi kwako, wakati wa Bwana ndio huo. Huoni kwamba utakuwa unapingana na hiyo kauli ya wakati wa Bwana ndio wakati sahihi?
Bwana Charles, nikueleze ukweli kwamba siasa za Kiafrika ndio siasa pekee ambazo zinakwenda kinyume na niseme principle au kanuni zile za management. Nafasi ya ubunge mnagombania watu tofauti. Kuna ambaye hajasoma wamefika la saba huko, kuna form 4, kuna mwenye masters, kuna mwenye PhD, kuna maprofesa. Wote mnagombania nafasi moja. Lakini mind you, unaposema siasa maana yake ni kwamba kila mmoja anataka kukua juu ya mgongo wa mwenzake. Kwa hiyo ni vigumu sana wakati mwingine kuainisha uwezo wa mtu na mazingira halisi ulionayo. Kwa sababu ingekuwa kuna uwezekano wa kupima basi tukisema hivyo, lakini unaona kabisa kwamba wakati mwingine watu wenye uwezo hasa waliosoma wanapigwa vita sana. Lakini pia ukiangalia kwenye siasa, si kweli kwamba wanaongoza na watu waliosoma. Waliosoma tunaumizwa tu kwa sababu waliosoma wako hospitalini, wako mashuleni kama sisi tunavyofundisha, wako majeshini, wapo katika maeneo mengine wanafanya kazi vizuri tu. Lakini wanasiasa si wasomi. Wala wasomi wanafanikiwa ni nani? Wanasiasa wengi ni hasa ukiangalia bunge letu ni wafanyabiashara wakubwa wenye uwezo mkubwa. Au mtu wa darasa la saba ameenda Mererani amepata madini, akishakuwa bilionea basi huyo ndio mwenye akili. Na huna jinsi ya kusema kwamba hafai, kwa sababu ndivyo sheria yetu inavyosema. Lakini ningetamani sana ingekuwa kama Kenya kwamba watu wanaangaliwa kwa vipimo vya virefu zaidi. Uwezo, maana elimu pia ni kipimo cha uwezo. Japo huku tunakataa, lakini ukweli ndio huo. Ndio maana ukiwa mkurugenzi mkuu wa shirika lazima uwe na elimu ya kutosha. Ukiwa mtu wa kutunga sheria lazima uwe na uwezo mkubwa wa kutosha. Lakini unapompeleka mtu mwenye uwezo mdogo akatunga sheria kwa niaba ya wananchi wa nchi, wakati mwingine ni tatizo kubwa sana. Na sina hakika kama ana uwezo hata kuchangia katika makongamano ya kimataifa. Lakini sasa hatuna jinsi, kwa sababu ndio katiba yetu inavyosema. Na wakati mwingine anasema wasomi tunalinga, si kwamba tunalinga, ni kwa sababu tunajua. Sisi tunawafundisha wabunge, tunawafundisha mawaziri kwenye seminars na katika makongamano mbalimbali. Na ni wanafunzi wetu madarasani na kuna kusoma PhD na nini tuko nao. Kwa hiyo tunawafahamu vizuri sana, lakini ningetamani sana kwamba jamii ingeamka kwamba jamani, hebu wale wenye uwezo mkubwa wapewe nafasi.
Kwa hiyo unafikiri Dokta, kuna haja sasa ya kuja na kanuni maalum kabisa ama sheria maalum kwamba ili uweze kuwa mbunge, kwa sababu sasa hivi ni kujua kusoma na kuandika tu inatosha, kwamba kuja na sheria maalum kwamba ili uweze kuwa mbunge basi uwe na kiwango angalau fulani cha elimu, labda tuseme degree moja ama diploma, chochote kitakachoamuliwa, tofauti na sasa hivi kwamba ujue kusoma na kuandika.
Kwa kweli hiyo ni wazi. Kwa sababu unapokuwa mbunge wewe ndio unatunga sheria, na utunge sheria ya kijijini, unatunga sheria za kimataifa. Sasa angalia tu watu hata hawa wabunge ambao ni wa darasa la saba. Kazi yao kubwa kule ndani ya bunge ni kuwaponda wasomi. Lakini unajua wanatunga sheria ambayo inatuhusu sisi na mataifa mengine. Wakati mwingine unajua hata upinzani, kuna wakati sisi sita aliwahi tamka kwamba hata wapinzani tunadharau, lakini wenzetu kwa kweli wanaona mbali. Kwa sababu unapompeleka mtu anaenda kutunga sheria itakayokuhusu wewe na mataifa, kama hajui hata nini maana ya sheria yenyewe, lakini pesa anazo mfukoni, unategemea atakusaidia kitu gani? Kwa mimi nakubali kabisa kwamba katika Afrika, si Tanzania, katika Afrika yote, angalau kiwango cha chini kiwe na degree ya kwanza. Mtu mwenye elimu anakuwa na uwezo mkubwa. Bwana Charles, hata watoto wako aliyesoma na asiyesoma, hawa watoto hawafanani hata kidogo. Hawafanani.
Umpatie mmoja nusu eka, mwingine nusu eka. Yule aliyesoma utaona atakavyoendeleza. Yule ambaye hajasoma atanunua pikipiki na atauza na atafuta ganja. Kwa hiyo wakati mwingine jamani, tusidharau elimu. Tusidharau elimu. Ndio maana mataifa yaliyoendelea yote yamethamini elimu. Bado mtu anayekwenda kututungia sheria kule na kutuongoza awe ni mtu mwenye uelewa mkubwa. Awe ni mtu mwenye uelewa mkubwa. Unisamehe sana kwa hilo, kwa sababu wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi wakubali, lakini huo ndio kweli
Wanasema ukweli humweka mtu huru.
kabisa.
Unaposema ukweli unakuwa huru.
Amina.
Labda unaonaje sasa Mheshimiwa Dr. Ng'ida, uendeshaji wa bunge sasa, bunge linavyoendelea sasa hivi, mijadala kule bungeni, wewe mwenyewe kuna kipindi fulani ulitamani kuwa kule takriban kwa awamu tatu lakini haijafanikiwa. Unapoona jinsi mijadala inavyoendelea kule bungeni, unaridhishwa nayo jinsi wabunge wanavyochangia hoja zao kule bungeni, ama unaona kuna sehemu kidogo kuna pwaya?
Ndugu yangu ChazBeda, umeniuliza swali zuri sana. Mbunge sio sehemu, mbunge sio mtumishi wa serikali. Yule ni mwakilishi wa wananchi. Sasa tatizo la wabunge wao, badala ya kuchagua hoja za serikali, wao wanaziunga kwa kupigia makofi bila hata kuziona. Unasikia? Na hata ukiangalia bunge letu wengi hawaingii. Wataingia pale atasema watu watagonga meza, hawatakuwa na chati anagonga meza. Mimi nafikiri kwamba kwa kweli wabunge wetu wawe serious. Kwa sababu wabunge wako pale kuisaidia serikali. Kuikosoa maana yake sio kwamba unaichukia serikali au unaifanya wewe ni mpinzani. Kile kitengo kitu ambacho kimeletwa na serikali kinatakiwa kuboreshwa na bunge. Lakini sasa bunge letu haliboreshi, matokeo yake wao ndio wanaboreshwa. Sio kama unanielewa ndugu yangu.
Na kupata vizuri.
Kwa hiyo kwa kweli bunge ni kwamba limepoteza direction, kwamba badala ya kutetea wananchi wao wanatetea serikali. Hilo ni kosa kubwa sana. Wakati wa kinyang'anyiro kule kwenye uchaguzi ni kweli utatetea serikali yako, lakini unapokuwa ndani ya bunge sasa, wewe sasa ni wa chama cha fulani, lakini unatakiwa kuleta tija ili uendelee kudumu tena katika nafasi za kiutawala.
Dr. Ng'ida Mollel, unafikiri tatizo nini hasa?
Ndio
Ni kweli hawajui ama kuna shida gani? Kwa nini hawafanyi kama unavyosema hivi? Kwa nini hawatetei hoja zile za wananchi?
Tatizo bwana Charles, mimi ni profesa wa chuo kikuu sasa.
Ndio. Ndio.
Haingia akilini unapomlipa mbunge wa darasa la saba milioni 17, alafu profesa wa chuo kikuu unamlipa milioni 4. Sasa watu wanapata marupurupu makubwa. Nchi za Ulaya sana ukiangalia kama Sweden, Norway na nchi zingine, walichofanya wao ni kupunguza marupurupu ya nini? Ya wanasiasa. Kwa hiyo watu wengi hawana interest na siasa, wanaokuwa na interest na siasa ni wale ambao kweli ipo ndani ya damu yao. Lakini technocrats au watu wa kawaida wanaofanya viwandani na wataalamu mbalimbali wanakuwa na mishahara mikubwa kuliko wanasiasa. Sasa matokeo yake watu wanafanya kazi za kitaaluma zaidi kuliko za siasa. Lakini huku imekuwa ni kinyume kwamba siasa inalipa zaidi kuliko taaluma. Sasa ndio maana kila mtu anakimbilia kwenye taaluma na mnashindana sasa, watu mmechanganyikiwa, yani hakuna mtu anayemwona mwenzake. Kuna mwingine atawachukua wajumbe anaenda kuwafungia mahali, wanakuja kuibuka tu kwenye kura, hata unajua wametokea wapi. Hiyo mifano kama hiyo ipo, na tukinyamaza kimya, hiyo mifano ipo, na tunaomba mamlaka zinazohusika ziangalie. Wakati wa kampeni za uchaguzi, kwa kweli kuna watu wanafanya uhuni. Siku ya kama kesho tunamkia uhuru na uchaguzi kesho, kuna watu wanagawanya Land Cruiser zaidi ya 10 katika wilaya na zinaonekana zinapita barabarani, na wewe mgombea unaona, lakini utafanya nini? Kwa hiyo kwa kweli tumefikia mahali ambapo tunaomba sana wenye mamlaka waliangalia hilo ili tupate viongozi ambao wana cream. Na unajua nature ya uongozi, wanasema kwenye literature ya uongozi, mtu unapotaka kuwa kiongozi you have to be knowledgeable than those who you are managing. Utakuwa lazima uwe na uelewa mkubwa kuliko wale ambao unawaongoza. Sio na wewe unakuwa huna soma unaongoza watu wenye PhDs, inakuwa ni kinyume ambacho sasa basi tu kuna manunguniko, kuna vitu vingine na basi tunaendelea hivyo hivyo. Otherwise naweza kusema bunge linakwenda vizuri, speaker yuko vizuri, lakini in actual fact composition ya bunge watu wengi bado tunaona kwamba kuna laki.
Kuna Dr. na nimekupata vizuri, lakini kuna wengine wanasema wanaenda mbali zaidi kuhusiana na hayo uliongea, wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba labda pengine ni kwa sababu ni bunge la chama kimoja, kwa maana asilimia zaidi ya 90 wa bunge waliomo mle ni chama kimoja. Labda ungekuwa na mchanganyiko kidogo, labda angalau hayo unayosema yangefanyika.
Unajua mimi ni mwana CCM lakini mhadhiri pia. Ukweli kuwa na bunge la chama kimoja ni kitu kibaya sana, maana hupati mawazo mbadala, na ndio maana watu wanasinzia. Lakini angalia tu enzi zile, wakati kuna wabunge karibu 100 wa upinzani, hoja ukizisikiliza ni hoja kweli kweli mpaka ipite, maana yake mmejenga hoja ya kutosha sana.
Lakini sasa hivi ni laini tu, hoja yote inayokuja mtu atasimama tu, atakataa, anasema baada anakataa, akimaliza naomba hoja mia mia. Sasa ulikuwa unakataa kitu gani? Kwa sasa mimi bado nafikiri na naomba sana Mheshimiwa Samia amekuja na staili ya uongozi ambao kwa kweli mimi ninafurahia sana. Hii masuala ya suluhisho, masuala ya kujitahidi kufanya taifa liwe pamoja. Hebu tuache watu wanaoshambuliwa wapite, wakawe changamoto kule. Na changamoto inakuwa ni changamoto chanya kwa sababu gani? Huwezi kujiangalia mwenyewe kwenye kioo. Lazima awepo mtu mwingine wa kuangalia kwenye kisigo chako kwa bwana huku hujaweka vizuri. Na anapozungumza vibaya, basi tuwe na vijana wazuri wa Chama cha Mapinduzi wanaweza kujenga hoja. Na kama kuna shida na sisi wana wa Chama cha Mapinduzi tuungane nao kwamba jamani, kipengele hiki si kizuri kwa manufaa ya taifa na manufaa ya nchi. Lakini sasa tumefikia mahali ambapo kwa kweli hatuwezi tena kudiscuss hivyo. Kwa hiyo mimi bado naona kwamba kwa kweli uwepo wa vyama mbalimbali ndani ya bunge, hiyo ndio bunge tajiri, rich, rich, rich parliamentary seat. Si unakuwa na bunge la watu wenye itikadi moja, ni mbaya sana. Kwa sababu mkishakuwa mmekosea, mnakosea kweli kweli, hakuna kukosesha.
Sasa Dokta, tukihama hapa kwenye swala la bunge pamoja na wabunge kwa ujumla, labda tuzungumzie swala la kitaifa kwa maana ya nchi. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja na uongozi wake na staili yake ya kiuongozi akisema ame introduce ama ameweka zile wanasema R4, maridhiano na kutaka umoja wa kitaifa na mambo mengine kama hayo, na kuruhusu hata wapinzani pia kufanya siasa zao kwa mujibu wa katiba, wawe huru zaidi kufanya siasa zao ikiwemo mikutano, maandamano na kadhalika. Labda unauzungumziaje utawala wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan
Ndugu yangu Charles,
ama uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan?
kwa kweli tunamshukuru Mungu kiongozi tunaye. Nakumbuka Mama Samia aliposema, alipochaguliwa, alipopata nafasi, maana hakuwa amechaguliwa, ameingia kikatiba. Alisema kwamba sitaki fedha za dhuluma. Ni vyema serikali ikakosa pesa kuliko fedha za dhuluma. Lakini pia nahitaji watu wote waliokimbia nchi kwa sababu za mbalimbali za kisiasa warudi, tutawatunza. Na watu wote ambao wamedhulumiwa haki zao wamerudi. Mama Samia ukimwangalia siku zote ni mtu anaongea kwa hekima kubwa. Ni mtu anaongea kama mama, kama mzazi. Hajawahi kuongea kwa mbwembwe na kwa dharau, hata kama vitu vingine vinauma, ni uhalisia. Lakini ni kiongozi mzuri, ni kiongozi ambaye anatamani kuona kila Mtanzania anaishi vizuri. Na mimi sikudanganyi. Mimi watu wanasema Samia tena, mimi niko nao, niko katikati yao. Na si kwamba nafanya kampeni, sababu sigombanie. Lakini kiongozi mzuri ambaye hata wasomi wanamkubali. Wanamkubali kwa kiwango kikubwa. Hana biasness, hana chuki binafsi. Akisema atafanya atafanya, hana la ulaghai, akisema haiwezekani haiwezekani. Viongozi wengine wanasema tutafanya, lakini mtasubiri mpaka mfe, hamjafanywa kitu chochote. Lakini sio kwa Samia. Kwa hiyo